Habari za leo ninalolijua ni hili: kuna watu wengi sana sana wanatamani kuishi Tanzania kabisa, yaani hili halipingiki. Kuna watu wengi sana wanatamani wahame kutoka mataifa yao. Of course wameshafanya hivyo, wanazidi kufanya hivyo kutoka katika mataifa yao ambayo sisi tunafikiri yako bora kuliko taifa letu la Tanzania, yaani ambayo Watanzania wanadhania kwamba hayo mataifa ni bora, ni salama, wangetamani kuhamia kule. Lakini the same people, watu wale wale katika mataifa hayo, na wao wanatamani wangehamia katika taifa la Tanzania. Yaani mwanadamu ndivyo tulivyo. Mwanadamu ndivyo tulivyo. Nataka niseme kitu hapa kwamba taifa la Tanzania na Watanzania wenyewe tunayo neema kubwa sana tuliopewa na Bwana. Tunayo neema kubwa kwa sababu ya asili ya taifa letu lilivyo. Ninaposema asili ya taifa letu lilivyo, simaanishi sasa milima, mabonde, Namaanisha asili ya Mtanzania alivyo. Kwa hiyo asili yetu ni ya kineema, ni ya kineema. Ndiyo tunasema kuna walio sababisha hii hali iwe hivi. Mara zote waga nasema kwamba akiwemo mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wazee wengine, of course wali play part kubwa, yani walicheza nafasi kubwa, walitumia nafasi kubwa sana katika kuifanya Tanzania iwe kama ilivyo leo. Lakini pamoja na hayo, asili yetu ni asili ya kineema sana, ni asili ya kimungu sana. Lakini licha ya asili yetu, hata of course hata taifa lenyewe la Tanzania, hata taifa kwa maana ya uoto wa ardhi wa Tanzania jinsi ulivyo, hali halisi, hali ya hewa ya Tanzania jinsi ilivyo. Kwani Tanzania ni taifa ambalo wengi wanatamani wangehamia katika taifa letu. Hii inajidhihirisha waziwazi kwa sababu tunawaona watu wanakimbia. Kwa mfano nyakati za kiangazi, unaona watu wanatoka huko na huko, wazungu wanatoka huko na huko wanakimbia Tanzania. Oh, wanasema wanakuja kwenye utalii kucheki mlima Kilimanjaro, kucheki mbuga za wanyama, kucheki haya na haya. Lakini unaona kwamba pia ni kama wana, pamoja na kwamba wanakuja katika tiketi hizo, lakini unaona kwamba ni kama wana akili zao zinawaambia kwamba hii sehemu ni safe, ni safe area, ni safe place, safe country. Naona akili zao zinasema hivyo, na wao pia waga wanasema hivyo. Na kweli ndivyo tulivyo wa Tanzania. Tanzania yetu hii ni eneo ambalo liko exceptional. Ni nchi ambayo iko exceptional, iko tofauti, iko tofauti sana. Sawa? Tunaweza kusema bwana Mwamba Ngoma uvutia kwake bwana, wewe unavutia kwako bwana kwa sababu wewe ni Mtanzania. Ndio. Lakini hata wewe unaona tu bwana. Unaona tu bwana kwamba Tanzania kuna vitu ambavyo tunavyo. It's a peace country, taifa lenye amani, hata kama of course challenge, changamoto ziko 1 2 3 4 5, lakini bado watu wanakubali, bado mataifa yanakubali, na bado nasi tunakubali kwamba taifa letu la Tanzania amani ipo, changamoto zipo, ndio 1 2 3, lakini bado tunao utulivu, tunao amani. Nasema haya nikitaka kusema nini sasa katika yote haya kutoka madhabahuni hapa? Unajua unapokuwa madhabahuni umetulia, Mungu anakupa jumbe mbalimbali, taarifa mbalimbali. Sasa wengine wanatakaga waone maono wanaposinzia. Baadhi ya watu wengine wanataka akisinzia basi ndo anadai ndipo atakapoona nini? Maono. Hizo ni level fulani fulani ambazo ni level kidogo za chini za spiritual level, lower spiritual level. Lakini kwa watu wengine tunaona maono hata hivi hivi madhabahuni hapo umetulia unatafakari hivi, basi Mungu anakupeleka unaona ukiwa hivi. Hizo ni spiritual level, spirituality level. Sasa ninachotaka kusema ni nini katika yote haya? Kwamba pamoja na hayo yote kuna jambo la ajabu ambalo pia waga natafakari, Mungu ananitafakarisha na nashangaa. Wakati nasema hayo kwamba kuna watu wanatamani kuishi Tanzania, lakini pia kuna Watanzania wanaona kama vile ili nchi bwana, eneo hili bwana sio la kuishi. Yaani hiyo ni usahaulifu kidogo. Unajua shetani ndio hivyo, anaweza akakudanganya akakuonyesha kitu ulicho nacho, kwa mimi ni kibaya bwana, kibaya hiki. Ndio hivyo hivi. Wakati mwingine utendaji kazi wa Ibilisi. Kusahaulisha kwambia hiki kitu bwana ni kibaya bwana. Hiki kitu ni kibaya bwana. Kumbe sio kibaya, anataka kusahaulisha tu akupoteze uhangaike na huko na huko. Kwa hiyo kuna watu wanadhania kwamba taifa letu la Tanzania halijakaa vizuri, sio nchi nzuri, sio mahali pa kuishi, sio pana. Mimi nikutie moyo kwamba pamoja na changamoto hizi za kisiasa, za kitawala, za kiuchumi, za kidini, za kijamii, za kinini, hakuna eneo, hakuna nchi ambayo haina changamoto. By the way, hakuna. Ni changamoto mbalimbali kulingana na mahala ulipo, lakini bado taifa letu ni taifa pendwa, ni taifa zuri sana, taifa zuri sana, zuri. Tulia, tulia, tulipende taifa letu, tuliombee, tujenge uzalendo kama tulivyo. Taifa letu la Tanzania bado ni exceptional country. Lakini pia nikimalizia niseme na hili kwamba viongozi na wanasiasa hawa, wakati mwingine wanatakaga kuwachukiza wananchi wasilipende taifa lao. Wanasiasa hawa, siasa wewe, nyinyi wanasiasa ndiye, wakati mwingine mnatakaga kuwafanya wananchi wazalendo walichukie taifa lao, chukie, yani wachukie kama vile yani Tanzania hivi bwana, yani hivi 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 na hivi. Kwa sababu pia ya nyie wanasiasa. Nyie wanasiasa kivipi? Kufikia hatua mkataka kuwafanya wazalendo, kuwafanya wananchi, kufikia hatua kwa kutaka kuwafanya wananchi kama vile wajinga, kama vile waelewi. Yani mnakuwachukulia kwa mtazamo hasi vibaya sana. Mtazamo hasi, yani uongo, kuwadanganya danganya, danganya toto za hapa na pale, basi kuwafanya kama ngazi ili wanasiasa wapandie waende wanapokwenda, kuwafanya yani lakini ni kusahau kwamba watu wanaona, watu wanajua, watu wanaelewa. Watu wanaona, watu wanajua na watu wanaelewa. Kwa hiyo mimi ningependa niishie hapo kwamba tafadhali, tafadhali tengenezeni mazingira ya kumfanya mwananchi alipende taifa lake wala asikate tamaa. Kwa wale watu wa Biblia, neno la Mungu kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Nahitimisha hivyo. Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Neno la Mungu nasema hivi: wawaongozao watu wangu ndio hao wawakoseshao, na hao wanaoongozwa na watu hao wameangamia. You see? This is Isaiah, the word of God from the book of Isaiah, chapter 9, verse 16.
Unaweza ukasoma hiyo, ukaangalia, ukatafakari pamoja na mimi. Lakini yote katika yote, kwa nini nasema haya? Na mkutia moyo wewe Mtanzania mwenzangu, pamoja na yote hayo bado Tanzania yetu ni salama. Pamoja na hayo na hayo, nikisema hayo na hayo tunaelewa, bado Tanzania yetu ni salama. Mambo mengine yatapita, yataisha na tutaendelea kuishi, tutaendelea kuishi maisha. Watu wanasema maisha yanaendelea au maisha yataendelea. Ya, kwa hiyo tuiombee Tanzania. Tuiombee Tanzania. Mungu azidi kuibariki. Tuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye asifikie hatua akajisahau bwana. Mama yetu huyu, mama. Asifikie hatua akajisahau, akajisahau kwa kuwaacha watu walioko chini yake, au campaigners hawa walioko chini yake wanaopita pita huku, wateule wake hawa. Kaacha wakajisahau, wakasema kama wanavyotaka kusema na kutuchanganya akili. Naona yeye ndiye dereva wa gari hili la Tanzania. Kwa hiyo tunategemea sana, tunamwomba sana kwa busara zake, kama alivyo na busara, azidi kuyaona haya. Azidi kuyaona haya. Watanzania hatuna makubwa tunayoyataka. Tunahitaji ifikia hatua viongozi wajue kwamba pia mwananchi anayo nafasi yake, anayo nafasi yake, anayo nafasi yake ya kusikilizwa, kwa sababu pia wanasiasa hawa, viongozi wetu hawa ni waajiriwa wa wananchi, ni waajiriwa wa wananchi. Kwa hiyo lazima mwajiriwa amsikilize bosi wake bwana. Kwa lugha nyingine, bosi wa mwajiriwa na mwanasiasa ni mwananchi. Sasa inakuwa vice versa, kama mwajiriwa basi anataka mwendeshe kama anavyotaka huyu aliyemwajiri. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Haya mambo ndio tunayohitaji wa Tanzania. Otherwise hakuna mwenye nia mbaya na nchi yetu ya Tanzania, hakuna mwenye mawazo mabaya na nchi yetu ya Tanzania. Vinginevyo kama viongozi hawawezi kuyaona haya na wakayatendea kazi na serikali ikaona kuyatendea kazi, basi which means wao ndo wanaweza kuwa vyanzo vya kutaka kuchafua nini? Kuchafua taifa la Tanzania. Lakini sio Mtanzania. Tanzania hana tatizo, mwananchi hana tatizo. Waongoza watu wangu ndio wanaowakosesha, na hao wanaoongozwa na watu hao wameangamia. Naona. Kwa hiyo tunamwangalia kiongozi au viongozi walioko. Niwatakie majukumu mema na mapambano mema. Simaanishi mapambano mabaya, mapambano mazuri katika maisha, katika siasa zenu hizo na katika yote. Kutoka madhabahuni hapa Bishop Kandakuza naongea. Tunaliombea taifa la Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amen. Asante.